Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Karibu.
Asante.
Karibu tuambie, Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea kumpata mtoto wa kike. Ulinitabiria. Ilikuwa siku ya mafuta. Ukaniwekea mkono ukaniambia una mtoto wa kike.
Nabii akakwambia kwamba umebeba mtoto wa kike.
Kabla hujaniambia nilishapiga ultrasound wakaniambia una mtoto wa kike. Sasa ulivyoniambia ile siku nikanyamaza tu, lakini ulisha niambia mbona baba kajua kama nilivyoambiwa kwenye ultrasound.
Kwa hiyo ultrasound walikuambia na mtoto wa kike, na wakati huo hukumshirikisha nabii kitu chochote?
Hapana, hajui chochote.
Lakini baada ya hapo akatamka kwamba una mtoto wa kike.
Ndio, ukasema na mtoto wa kike.
Sasa ni maswali gani ulipata wakati huo nabii anakuwekea mkono alafu anakuambia pokea mtoto wa kike? Ni kitu gani kilikuja kwenye akili yako na madaktari kule wameshasema kwamba utapata mtoto wa kike?
Kwa kweli ulinishangaza sana kuniambia una mtoto wa kike. Na wakati huku tayari nimeambiwa kwenye ultrasound nina mtoto wa kike.
Una mtoto wa kike.
Nikasema kweli baba anaona na anasema kweli.
Pige Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Na unawaambiaje watu wa Mungu wenye nakusikia sasa hii kwa jambo zuri na jambo kubwa ambalo Mungu amelifanya na amekupa baraka ya mtoto wa kike?
Kwa kweli naambia watu wa Mungu wazidi kumwamini nabii wetu. Tunaye nabii ambaye ni mzuri, anayekuambia ukweli. Hakudanganyi, anakuambia kile ambacho kipo ukweli. Yaani tutembee tu, akikwambia neno kubali ndio.
Amen, amen.
Amen, amen.
Sifa na utukufu tumpe Yesu Kristo.
Amen, amen. Amen. The lady standing before us as a testimony. She came here and she was expecting a baby. The man of God, it was anointing oil Sunday. The man of God anointed her and told her that she was going to have a baby girl. She was so surprised because she had earlier gone to the hospital for ultrasound and the doctor had told her that she was carrying a baby girl. But she had not shared that secret with anyone. So she says she wondered how the man of God could know that she was carrying a baby girl. She says that when the man of God tells you something, believe it, walk with it, because he speaks the truth from God. Amen.
Amen. Mungu akakuthibitishe pamoja na muujiza wako. Nataka nimtamkie mtoto baraka.
Mimi naomba umshike pia, maana tangia nitoke nyumbani anaumwa umwa tu nilipofika Dar es Salaam.
Amen. Unaweza kumsongeza hapa mtu mmoja kiongozi amshike.
Amen.
Alafu nimtamkie matamko ya baraka. Tuinue mkono mahali kule tuko. Baba, katika jina la Yesu.
Amen.
Ninamtenga na magonjwa, akakuwa katika kimo cha kukupendeza wewe pamoja na wanadamu, na shida ambayo iko eneo ya kitovu ambayo inamfanya kuwa na changamoto ya magonjwa, na ikawa mwisho katika Yesu ninaomba nikiamini, na amefunguka. Amen.
Amen, amen,
Ikawa hivyo.
Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Prophet Joshua Mapesa.